Qamra Ibrahimu Squalos, binti msomi, alijikuta katika wakati mgumu sana baada ya kukuta akiwa anazozana na mama yake mzazi. Alifikiri pengine mama yake amefika mwisho kabisa katika kumwonyesha mapenzi ya dhati. Ni pale alipoona kwamba mama yake mzazi anahitaji kusapoti kumnyang'anya kitu ambacho alikiona ni cha thamani sana katika maisha yake. Mama yake Qamra anayefahamika kama Zunati alikuwa yuko katika hali ya kukasirika sana baada ya kukuta kwamba binti yake huyu Qamra bado alikuwa anaonyesha msimamo kwamba mpenzi ambaye kwa wakati huo alikuwa anafahamika kwamba ni mpenzi wa dada yake, basi binti yake huyu alikuwa aking'ang'ana kwamba bado ni mpenzi wake halali kabisa, kitendo ambacho kilichopelekea Zunati kumpiga kofi binti yake kipenzi huyu Qamra Ibrahimu Squalos. Mambo yalikuwa ni hivi. Kijana mmoja anayefahamika kama Jackson, mwanzoni kabisa alikuwa ni mpenzi na mchumba wa karibu kabisa wa binti Qamra. Lakini katika hali ambayo isiyokuwa ya kawaida kabisa, Qamra alijikuta kwamba mpenzi wake yule anaambatana sana na dada yake wa tumbo moja aliyekuwa anafahamika kama LAMDA. Kilichomuumiza zaidi ni kwamba pamoja na kwamba mama yake, baba yake pamoja na ndugu wengine kufahamu kabisa kwamba Jackson alikuwa ni mpenzi wake Qamra, lakini bado walimpokea na kumthibitisha kabisa kwamba ni mpenzi wa LAMDA, kitu ambacho kilichompelekea Qamra kuumia sana. Mpaka kufikia katika ugomvi mkubwa uliopelekea Qamra kupigwa kofi na mama yake, ni kwa sababu mama yake alikuwa anasisitiza kwamba Jackson sio mpenzi wa Qamra bali ni mpenzi wa LAMDA. Hivi una matatizo gani? Kwa nini umekosa huruma kiasi hiki? Kwa nini unakosa huruma? Hujui kwamba dada yako wewe alipitia matatizo makubwa kiasi gani? Kuna jambo gani ambalo wewe hulijui hapa nyumbani kuhusiana na labda dada yako? Lakini bado unajifanya kujitia kichwa ngumu, unataka uanze kumpa stress zingine zisizokuwa na maana. Dada yako toka apotee akiwa mtoto mdogo mpaka leo hii, mwaka huu ndipo tunakutana naye tena kwa mara nyingine. Bado unaanza kuwa king'ang'anizi kwamba Jackson ni mume wako. Nataka nikwambie, acha kumzoea Jackson mwanzo mwisho. Nitakulamba konzi lingine hapo la kichwa sasa hivi. Pumbafu nini wewe? Maneno hayo ya mwanadada huyu Zunati ambaye ni mama yake na Qamra, mama wa makamo, yalikuwa yakipenya katika masikio ya mwanadada Qamra huku yakimuumiza sana na moyo wake ukiwa unaumia ni kwa nini mama yake ameamua kusimama na dada yake LAMDA, ilhali mama yake alikuwa anafahamu kabisa kabisa kwamba Jackson alikuwa ni mpenzi wa Qamra toka kitambo. Wakati Qamra anaendelea kulalamika akiwa anashangaa jinsi ambavyo kofi lilivyokuwa limetwama katika kichwa chake, kofi lililokuwa linatoka kwa mama yake mzazi Zunati, ambaye alikuwa anafahamika zaidi kama Mama Squala. Kidogo pembeni pale aliona mtu ambaye aliyekuwa amesimama. Hakuamini alipomtazama, kwa sababu mtu huyu alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Jackson, na pembeni ya Jackson alikuwa amesimama dada yake na Qamra ambaye ni LAMDA. Kitendo kile kilimfanya Qamra kuumia zaidi alipoona jinsi ambavyo dada yake wa tumbo moja LAMDA alivyokuwa anaambatana sana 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 na Jackson, ilhali akifahamu kabisa kwamba yule alikuwa ni mpenzi wake. Mama, kwa nini mnafikia habari mpaka hatua ya kupigana? Nisikilize mwanangu Jackson. Huyu Qamra tabia zake zimekuwa ni mbaya sana.
Yaani anang'ang'anizia kwamba wewe ni mchumba wake, ilhali anaona kabisa kwamba wewe ni mchumba wa dada yake. Yeye ndo anasema kwamba mimi ni mchumba wake. Ndicho anachokisema na ndio ugomvi wangu na yeye hapa. Mwanadada Qamra moyo wake uliumia sana baada ya kusikia kwamba Jackson naye alikuwa anaonyesha kabisa kumkana mbele za mama yake mzazi. Mama, labda alikuwa anatania. Ndio huyu hapa sasa. Ninamkanya kwamba aache huo utani, amhurumie dada yake. Atakuwa na matatizo yake. Eti Qamra, kwa nini unamtania mama kwamba mimi ni mchumba wako? Eh? Maneno yale yalimfanya sasa Qamra kuamini kwa 100% kwamba Jackson alikuwa amenuia moja kwa moja kumkana na hakuna jambo lingine. Kitendo kile kilimfanya Qamra aanze kutoa machozi, huku akiumia sana kwa sababu walikuwa wameshakubaliana kabisa na Jackson kwamba wangekuja kuoana hapo baadaye. Jackson, wewe ndo hakuniambia hivyo mimi, kwamba hunitambui mimi kama ni mpenzi wako mimi? Wewe, kwa nini unapenda kuongea mambo yasiyokuwa na maana? Sauti hiyo ambayo ni sauti nzito kabisa ilitoka pembeni mahali ambapo alipokuwa amekaa baba mzazi wa Qamra, ambaye ni mume kabisa halisi wa mama huyu Zunati almaarufu kama Mama Skwala. Mzee Ibrahim Skwala na yeye alionyesha kabisa kusimama upande wa mwanadada LAMDA ambaye ni dada yake na Qamra. Baba, na wewe umeamua kusimama na mama katika kunipokonya mpenzi wangu? Acha makelele wewe. Unaongea vitu ambavyo havina maana. Ni kitu gani ambacho ukifahamu? Nisikilize nikwambie. Jackson huyu hapa mwenyewe amesema kwamba wewe sio mpenzi wako. Kasema mwenyewe hapa kwamba wewe sio mpenzi wake na hujawahi kuwa mpenzi wake. Kwa nini unang'ang'aniza mambo ambayo hayana ulazima? Sitaki uendeleze hizo kelele, na kama ukiendeleza hizo kelele zako nitakufuta moja kwa moja katika biashara zote ambazo nimekuandika wewe. Sitaki uniletee usumbufu. Dada yako unafahamu matatizo ambayo aliyoyapitia. Maneno yale ya mzee Ibrahim Skwala, tajiri maarufu kabisa nchini, yalizidi kumuumiza sana mwanadada Qamra. Mambo yale yote kuendelea kwake yalimfanya sasa Qamra kujihisi mpweke sana, kwa sababu hakuna mtu aliyeonyesha kwa upande wake, na hata Jackson ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba asingeweza kumtosa, na yeye amemkataa mbele za wazazi wake. Hata pale ambapo alitegemea kwamba huenda baba yake angesimama na yeye, lakini baba yake naye alisimama upande wa Jackson, upande wa mke wake pia, waliosema kwamba Qamra na Jackson hawajawahi kuwa wapenzi. Kufikia pale, Qamra aliendelea kutoa machozi huku akimtazama kwa machungu sana kijana Jackson ambaye alionyesha kuwa karibu zaidi na mwanadada LAMDA, huku akiwa amemshika mkono kabisa katika sebule kubwa ile ambayo ilikuwa imejaa vitu vya kifahari sana. Qamra, tabia zako za kulialia hizo, tabia zako za kulialia hizo, unalilia mambo ya kijinga, unatia aibu. Nitahakikisha kwamba tunakufuta katika vitu vyote tulivyokuandikia kusimamia, kwa sababu unaleta mambo ya ajabu. Hakuna wanaume wengine mpaka ung'ang'anie mpenzi wa dada yako. Hakuna wanaume wengine. Kwanza hebu toka hapa sebuleni, toka hapa sebuleni, sikutaki kukuona hapa. Maneno ya Mama Skwala yalizidi kumuumiza sana mwanadada Qamra. Na taratibu kabisa, kwa majonzi makubwa sana, Qamra alinyanyuka na kutoka pale sebleni. Moja kwa moja alielekea mpaka kwenye chumba chake cha kulala. Alipofika pale, aliwaza kukaa pale ndani. Akasema hapana, sitafanikiwa kabisa kukaa humu ndani. Aliona mawazo yanazidi kumsonga. Alifikiri akasema ni lazima apate sehemu ambayo anaweza akapumzika akiwa peke yake. Alichukua kibegi chake kidogo ambacho alichokuwa amekiweka nguo zake kadhaa, na hatimaye alitoka pale na kuelekea katika hoteli moja hivi ambayo ilikuwa ni hoteli moja nzuri kabisa. Alipofika pale, kabla ya kuingia ndani, akatafakari akisema, je, niingie humu ndani? Akili yake pale pale ilimgeuza na kumwambia kwamba hiyo inaweza ikawa si sehemu sahihi sana ya kwenda muda ambapo yeye akiwa na msongo mkubwa wa mawazo. Qamra Ibrahimu Skwala, binti msomi wa chuo kikuu cha Aden University of German, anatoka akiwa na huzuni kubwa sana na kusimama nje ya geti la hoteli lile, na huku akibadilisha mawazo yake na kusema ni bora aelekee kwenye baa ambayo anaweza kanywa akatuliza mawazo yake. Qamra Ibrahim Skwala anatembea hatua kadhaa na kufika sehemu ya barabara na kukumbuka kwamba kuna sehemu ambapo kuna baa ambayo anaamini kutokana na kelele zake basi anaweza akasahau mambo yote ambayo anayoyawaza. Alianza kutembea na hatimaye alifika katika Sasala Bar, mahali ambapo aliamini angeweza kutulia pale. Akiwa ametulia pale, alianza kuagiza pombe ambazo alianza kuzinywa kwa fujo sana. Wakati anaendelea kunywa pombe, simu yake iliita. Hello. Hello, mambo? Poa Salome. Niambie rafiki yangu. Salama bwana, mbona kinyonge hivyo? Hapana. Uko wapi kwani? Niko Sasala Bar. Jamani, shida nini lakini? Mbona hivyo? Ukipenda njoo tujumuike kama unahitaji kujua zaidi kuhusu mimi. Haya, nakuja hapo sasa hivi. Maneno ya mwanadada Salome Umodo ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu kabisa wa mwanadada Qamra Ibrahimu Skwala yalimfanya sasa mwanadada Qamra aanze kuamini kwamba bado kitambo kidogo angeweza kuungana na rafiki yake Salome Umodo ambaye ni rafiki wake wa karibu kabisa. Alikaa katika hali ya utulivu kabisa huku akiendelea kunywa pombe kwa fujo sana. Ndani ya dakika chache sana, Salome Umodo, rafiki wa karibu kabisa wa binti Qamra, alitokea pale na hivyo kuungana pamoja na Qamra Ibrahimu Skwala katika baa ile ya Sasala. Ehe, niambie shoga yangu, vipi? Mbona leo pombe kwa sana? Salome shoga yangu, basi tu. Usiniambie kwamba kuna tatizo kubwa ambalo silijui. Hamna. Ni zaidi ya tatizo. Qamra. Qamra. Abe. Vipi? Nani amekuudhi? Jackson kakuudhi au? Usitaki kuniambia kwamba shemeji yangu Jackson kakuudhi? Salome, Jackson sio shemeji yako tena. Jackson kaniacha.
Wewe kakuacha? Ndiyo, kaniacha. Wewe kakuacha kwa nini? Na yeye ndo amekutamkia au umesikia kwa watu? Kaniacha na sasa hivi yuko na dada LAMDA, ndo amesema kwamba ni mpenzi wake na amenikana mbele ya wazazi wangu. Amesema kwamba hajawahi kuwa mpenzi wangu hata siku moja. Wewe Qamra, unaongea uko serious? Sina sababu ya kukudanganya. Wako nyumbani, wako pamoja. Jinsi ambavyo nilivyoona wakianza kuambatana ambatana pamoja na dada yangu LAMDA, nilihisi kwamba wako karibu tu katika hali ya kawaida, lakini huwezi amini, Jackson amenikana mbele ya watu wote pale nyumbani kwamba mimi sio mpenzi wake na sijawahi kuwa mpenzi wake. Lakini sasa hebu sikiliza. Baba yako si anajua kabisa kwamba Jackson alikuwa ni mpenzi wako, na mama yako si wanajua? Walikuwa wanajua, lakini kilichonishangaza ni kwamba wote wamesema kwamba wamesimama na Jackson kwamba Jackson hajawahi kuwa mpenzi wangu, na wananiambia nisimsumbue kwa sababu ni mpenzi wa dada yangu LAMDA, na wao wanaunga mkono. Maongezi ya wawili hawa yalizidi kuongeza simanzi pale, kwa sababu kwa upande wa Salome Umodo aliona kabisa kwamba rafiki yake yuko katika tatizo zito sana ambalo hata yeye mwenyewe alikuwa anashindwa namna ya kumshauri. Lakini pia kwa mwanadada Qamra alikuwa anaona ni tatizo sana kuelezea matatizo ambayo yaliyomkuta. Kadiri alivyokuwa anaelezea, alikuwa anaona kabisa kwamba matatizo ndivyo yanavyozidi kumuumiza moyoni mwake kila alipokuwa anaongea neno moja kuhadithia kilichotokea. Wawili hawa waliendelea kunywa, lakini Salome Umodo akiwa anakunywa kwa tahadhari sana, akijua kwamba mwenzake yule yuko katika hali isiyokuwa ya kawaida. Kwa hivyo kama atakunywa sana zaidi, basi wanaweza wakajikuta wakiwa kwenye hali ya hatari na asiwepo mtu wa kumsaidia mwenzake. Salome Umodo alikunywa kwa tahadhari sana, na huku akimsisitiza mwenzake kwamba Qamra, naomba uache hivyo, pombe uliokunywa inatosha. Pombe ilipozidi kukolea katika kichwa cha mwanadada Qamra, machozi yalianza sasa kumtoka mengi sana. Alivyokuwa analia, mtu wa karibu kabisa Salome Umodo alianza kumbembeleza huku akimfuta machozi. Shogangu, naomba unyamaze. Nyamaza bwana, tutapata majibu. Tutapata majibu, na kwa ninavyojua sidhani kabisa kama ni akili yake iliyoamua. Jackson sidhani kama akili yake ndio iliyoamua kwamba aweze kukuacha wewe. Ninaamini kuna jambo ambalo liko nyuma ya pazia na tutalijua tu. Naomba usilie kwanza rafiki yangu. Kwanza hebu nyanyuka nikupeleke nyumbani. Aliongea maneno hayo Salome Umodo, rafiki wa karibu kabisa wa Qamra Ibrahimu Skwala. Hapana. Naomba usinipeleke nyumbani. Sina mtetezi nyumbani. Naomba usinipeleke, naweza nikafa nyumbani kule. Qamra alikataa kabisa kupelekwa nyumbani kwao kwa sababu aliona hakuna mtetezi wake kabisa. Aliona baba yake, mama yake, hakuna mtu ambaye yuko upande wake. Na zaidi sana alikuwa akiumia sana kama angeenda nyumbani akaendelea kumuona dada yake LAMDA akiwa anaendelea kutamba na kurandaranda na mpenzi wake Jackson. Sikia Salome. Naomba Nipeleke nkalale kwako kama shemeji leo hayupo. Mpenzi wangu hayupo. Twende. Nipeleke nyumbani kwako nkalale. Wawili hawa, Salome Umodo pamoja na Qamra Ibrahimu Skwala, walitoka pale na moja kwa moja walielekea nyumbani kwa mwanadada Salome Umodo, mahali ambapo walipofika tu mwanadada Qamra alikuwa amezidiwa na pombe sana, na hivyo akajitupa pale kitandani pale pale na hakuweza kuamka tena mpaka pale alipokuwa analazimishwa kuamka muda wa saa 6 za usiku ili kusudi aweze kupata kula chakula. Salome alijitahidi kung'ang'ana kwamba rafiki yake yule aweze kuamka, lakini hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Pombe ilikuwa imepanda vizuri kichwani. Kwa sababu Salome alikuwa hana uhakika kama rafiki yake huyu tayari alikuwa ameshakula chakula au la. Wakati anaanza kunywa pombe, alimchukua kwa usumbufu kabisa, akaenda naye mpaka bafuni na kuanza kumwagia maji ya baridi ili aweze kumtoa uchovu ule na pombe ile iweze kupungua kusudi aweze kula chakula japo kidogo, ili hatimaye ndipo aweze kulala ili asije akapata madhara. Kitendo hicho cha mwanadada Salome kufanya hivyo kilimsaidia sana mwanadada Qamra kupata nguvu na hatimaye sasa kurudi akiwa yuko salama kidogo, huku akilalamika kwamba ana njaa kubwa sana. Salome Umodo alichukua chakula na kuanza kumpatia rafiki yake huyu Qamra, na alionyesha upendo sana kwa kuanza kumlisha. Alipokula na kumaliza, pale pale alijitupa tena kitandani, huku akiwa anaonyesha kwamba amechoka sana. Rafiki yake huyu wa karibu hakupenda alale bila kunywa maji. Alijitahidi kumlazimisha aweze kukaa na hatimaye akanywa maji na hivyo akajitupa kitandani. Usiku ulisonga na hatimaye asubuhi na mapema mwanadada Salome, kwa sababu yeye alikuwa hajalewa sana, alikuwa bado anayo nguvu ya kuamka, lakini mwenzake alikuwa ni usingizi unakata, lakini bado viungo vyote vya mwili alikuwa akivisikia kwamba vinauma. Kwa lugha nyingine, Qamra alikuwa na hali ya hangover kubwa sana asubuhi ile. Kwa kulitambua hilo, Salome alitengeneza supu ya haraka sana ili kusudi rafiki yake yule aweze kunywa na baadaye waweze kuongea ni namna gani ya kutatua tatizo lile. Simu zilikuwa zimepigwa nyingi sana usiku ule, lakini zilikuwa hazijapokelewa. Qamra alipoamka aliangalia misidikoli nyingi sana zilikuwa zinatoka kwa Jackson. Huyo mbwa tena ananitafuta jamani. Kwani lakini mtu asimwache mtu akatulia. Kama umeamua kufuata njia zako, si ufuate njia zako, kwa nini uendelee kumsumbua mtu lakini? Aliongea maneno hayo Qamra baada ya kuona misidikoli nyingi zilizokuwa zinatoka kwa Jackson. Shoga yangu, hebu kunywa kwanza supu kwanza. Kwani ni nani huyo ambaye anakutafuta? Qamra hakuongea. Alimpatia simu rafiki yake huyu Salome. Salome alipoishika ile simu na kuangalia, aliona misidikoli nyingi sana ambazo zilizokuwa zimetoka kwa Jackson. Alikuwa ameseviwa hobby of my life. Qamra, huyu si Shem Jackson huyu? Ndo yeye. Yaani sitaki kusikia hata hilo jina kwenye macho yangu. Sitaki kulisikia wala kuliona hilo jina. Kwanza hebu futa hiyo namba kabisa. Hapana. Naomba usifute namba yake. Huwezi jua ni kwa nini anakutafuta. Inawezekana kama nilivyokuambia kwamba sio akili yake iliyoamua kwamba aweze kukutamkia kwamba hakufahamu. Labda ndio maana anakutafuta, labda ana jambo la kuongea. Salome, sihitaji kitu chochote, sihitaji maongezi yoyote kutoka kwa Jackson. Sitaki kusikia chochote kutoka kwa huyo mtu.
Sitaki. Kwanza naomba hebu naomba hiyo simu kwanza. Qamra aliomba na simu ile ili aweze kufuta namba ya bwana Jackson. Kishingo upande kabisa, Salome Umodo alimpatia simu mwanadada Qamra. Alipoitazama alianza kuhangaika sana ili aweze kuifuta, na alifanikiwa kuifuta. Lakini cha ajabu ni kwamba alikuwa ameifuta ile namba, lakini alikuwa ameikariri kichwani. Kidogo pale pale iliingiza message. Qamra mpenzi, uko wapi? Message ile ilimfanya Qamra azidi kushangaa. Huyu mjinga ananitafuta nini huyu? Aniambia mimi mpenzi au amechanganya? Alikuwa anatuma message kwa LAMDA. Aliongea mwanadada Qamra, na pale pale Salome akamwambia hapana, sio hivyo bana. Shem Jackson mimi naamini bado anakupenda, lakini kuna vitu tu ambavyo bado hatujavijua. Hebu mpe nafasi kwanza umsikilize kwamba anasemaje. Wakati Salome anaendelea kuongea, aliona simu yake ikitoa mwanga, na pale pale alipotazama aliona ilikuwa ni namba ile ile ya Jackson. Salome alipokea. Hello Shem. Mambo vipi? Poa, niambie. Salama, samahani sana, naomba nikuulize. Hey, niambie. Qamra yuko wapi? Yuko kwako au una taarifa kwamba yuko wapi? Yuko kwangu. Okay, basi poa. Maongezi kati ya Jackson pamoja na mwanadada Salome yaliishia vile. Baada ya simu ile kukata, pale pale Qamra alianza kumuuliza, kwa hiyo wewe umemwambia Jackson kwamba niko huku ili nini sasa? Unataka aanze kuletea usumbufu huku eh? Hapana shoga yangu. Hebu naomba umsikilize kwanza Jackson. Naomba umsikilize kwanza. Mimi sidhani kama unamtendea haki. Naomba unisikilize wewe. Huyu mtu amenikana mbele ya wazazi wangu. Unahitaji nimpe nafasi gani nyingine? Nimpe nafasi gani nyingine? Mtu ambaye amenikana mbele za wazazi wangu anataka nafasi gani nyingine? Shoga yangu, mimi najua una hasira, lakini Jackson anapohitaji kuongea na wewe naomba usimnyime hiyo nafasi kwanza. Salome alijitahidi sana kuendelea kumshauri Qamra, na wakati huo wakiwa wanaendelea kujipatia supu pale asubuhi. Dakika chache sana baada ya maongezi yale, pale pale Jackson aliingia nyumbani kwa Salome. Shem, vipi bwana? Safi, karibu. Nimekaribia bwana, huyu mtu yuko wapi? Ah. Qamra mpenzi, vipi? Wewe, naomba usinitajie hilo neno mpenzi. Ongea kitu kilichokuleta hapa. Sitaki uzidi kunichanganya kichwa changu wewe. Hebu naomba unisikilize basi. Nikusikilize kitu gani? Ninaomba unipe muda. Nipe muda wa miaka kadhaa. Alafu tutarudi katika penzi letu. Maneno yale aliyaongea kijana Jackson. Kitendo cha kuongea maneno yale kilimfanya mwanadada Qamra kukasirika sana. Huku akiwa ameshika lile bakuli la supu, alimrushia na kumwagia Jackson supu pale pale ambayo ilikuwa ya moto. Tendo lile lilimfanya Salome aingilie kati haraka sana. Ha, jamani wewe. Mambo gani haya lakini? Shemu, hebu toka, toka, toka Shemu, hebu ondoka hapa kwanza. Jackson alitoka pale akiwa ameungua na supu, lakini kwa sababu ilikuwa tayari imeshapungua joto, Tayari alikuwa hajaungua sana, lakini alijisikia kwamba kuna maumivu mahali ambapo supu ilipokuwa imemwagikia. Jackson alitoka nje kidogo ya nyumba aliyokuwa anakaa Salome, na pale ndani alibaki Salome pamoja na mwanadada Qamra. Please, shoga yangu, hebu naomba unisikilize. Ungemsikiliza ni kitu gani anaeleza. Hebu kaa hapo kwanza utulie. Lakini nimeona hata mimi nimejua kwamba kuna ujinga fulani anaongea. Yaani anataka apewe miaka. Inaelekea kuna kitu fulani anakitaka. Pengine kwenye masuala ya mali. Ndio maana anasema hivi. Hebu ngoja kwanza nimwangalie hapa nje. Subiri hapa hapa. Salome, sitaji uendelee hata kuongea na huyu mwanaharamu. Huyu mwanaharamu amenikana mimi. Hakuna kitu ambacho mimi nilikiona ni cha thamani kuliko maisha, kuliko yeye. Unaponitajia habari kwamba sijui pengine kuna kitu cha fedha anakitaka, ni fedha gani ambayo anayeweza kuipata kutoka kwa dada LAMDA ambayo asingeweza kuipata kutoka kwangu? Kumbuka kwamba mimi ndio msomi ambaye nimekabidhiwa kwamba mimi ndio nitakayesimamia mali zote za kampuni yetu hii. Kampuni yetu ya Tampamo Company Limited nimeipewa mimi kwamba mimi ndio nitakayekuwa ninaisimamia. Tampamo, kumbuka kwamba ni kampuni kubwa sana hapa nchini. Sasa dada LAMDA amepewa kitu gani? Yule pale ni tamaa zake, anajua mwenyewe. Lakini Tampamo iko chini ya mikono yangu mimi. Anafuata nini kwa LAMDA kama sio tamaa zake? Aniambia nimpe miaka. Achana naye bwana. Mwanadada Qamra alikuwa na hasira kubwa sana, lakini Salome alijitahidi kumtuliza huku akimwambia, naomba usubiri niende nikamsikilize. Kweli mwanadada Salome alitoka pale na kufanikiwa kumkuta Jackson akiwa bado hajaenda mbali. Shemeji, Shemjaki. Jackson aligeuka na kumtazama Salome aliyekuwa anaenda anamfuata kwa nyuma huku akiwa anamkimbilia. Shem, shida nini? Vipi, umeungua sana? Ili la kuungua achana nalo. Ili tuseme ni vitu vya kawaida sana. Hamna shida, lakini naomba kwa sababu hajataka kunisikiliza, naomba ukifika ongea na Qamra mwambie anipe miaka 5. Hatimaye nitarudi katika penzi, tutarudi katika penzi letu. Shem Jackson, are you serious? Yaani upewe miaka 5, kuna shida gani lakini? Naomba umpe hiyo taarifa tu kwamba ikiwa ananipenda nisubiri kwa muda wa miaka 5, 3 au 5, alafu tutarudi katika penzi letu. Shem, hebu mimi unaniacha njia panda. Hebu naomba kwanza unieleze kuna kitu gani? Shem Jackson, unajua mimi sikuelewi. Nafikiri wewe hupaswi kunielewa sana, anapaswa anielewe Qamra. Wewe ni Salome na yule ni Qamra. Anayepaswa kunielewa ni Qamra. Wewe kamueleze hivyo. Naomba niondoke. Pale pale Jackson aliondoka, hakutaka kuendeleza maongezi mengi sana na mwanadada Salome. Kitendo hicho kilimfanya mwanadada Salome Omodo kurudi ndani na kumkuta rafiki yake akiwa amenuna sana, huku akiwa amechukua supu nyingine na kuendelea kunywa. Jamani Qamra, we. Salome, naomba usio kanieleza habari zozote kuhusu huyo mbwa. Naomba usinieleze habari zozote kuhusu huyo mbwa. Jamani, naomba basi unisikilize. Nikusikilize nini? Unataka uniambie habari za huyo mbwa? Naweza nikakusikiliza lakini usio kaniambia habari za huyo mwanaharamu. Sitaki kabisa. Sitaki, sitaki, sitaki. Naomba uniache mimi. Na recover taratibu, naomba uniache. Qamra alikataa kabisa, hakutaka kusikia maneno ambayo aliyokuwa amekuja nayo mwanadada Salome kutoka kwa Jackson mpenzi wake. Mwanadada Salome aliamua sasa kukaa kimya, huku akiamini kwamba kuna wakati ambao utafika na yeye sasa ataongea pamoja na rafiki yake. Aliamini kwamba zile ni jazba za muda tu, ambazo kwa muda fulani zingelitulia na wakaweza kuongea kwa utulivu zaidi. Habari ya kupata supu asubuhi ile iliendelea na hatimaye walimaliza. Ilikuwa sasa ni ruti ya siku hiyo kwamba ni wapi wanaweza wakaelekea ili kusudi mwanadada Qamra aweze kupata raha, kwa sababu alikuwa anaogopa kabisa kurudi hata kule nyumbani. Shoga yangu, nafikiri tutembee tembee, aliongea maneno hayo mwanadada Qamra. Unavyoongea ni kweli, lakini shoga yangu, hebu Qamra, naomba unisikilize kidogo. Sidhani kama tunaweza kutatua matatizo kwa kuwa hivi. Mimi naomba tu niongee, nisikilize. Kumbuka kwamba uko na mimi. Kama una mtu wako wa karibu mwingine ambaye unaweza ukashare naye matatizo, sawa, usinisikilize. Lakini kama una mtu wako wa karibu ni mimi, na naamini ni mimi, ndio maana ukaniamini ukawa na mimi, ukaamua hata kulala kwangu na mpaka leo hii tuko wote. Please, naomba unisikilize nikwambie maneno aliyoongea Jackson. Maneno yale ya mwanadada Salome Umodo, rafiki kipenzi wa Qamra Ibrahimu Skwala, yalimfanya sasa mwanadada Qamra aweze kunyamaza na kusikiliza alichoelezwa. Mwanadada Salome alimweleza kuhusu miaka ambayo kijana Jackson ameihitaji ili kusudi ikishaisha hiyo waweze kurudiana katika mapenzi yao. Mwanadada Qamra alisimama na msimamo wake kwamba ndio maana nilikuwa sihitaji kabisa uniambie maneno yoyote yale kutoka kwake, sababu nilikuwa najua tu ni pumba tupu, ni pumba. Salome, wewe umeona hayo maneno yana akili kweli mpaka unakuja kuniambia? Umeona hayo maneno yana akili kweli mpaka unakuja kuniambia? Hivi kuna mpenzi wako anaweza akakwambia kwamba eti usubiri upenzi wenu musitishe kwa muda wa miaka 3 mpaka 5 alafu eti mrudiane? Ni pumba, ndio maana nilikuwa sitaki kumsikiliza. Stupid, stupid tissues. Mwanadada Qamra aliongea kwa hasira sana. Lakini kwa upande wa Salome ni kweli alikuwa na yeye amekubali, akaelewa kabisa kwamba yale maneno yasingefaa. Niliamua tu nikwambie shoga yangu, lakini nilikuwa na wazo langu. Mimi nina mawazo yangu binafsi. Kuna kitu aidha unakijua au hukijui, lakini kuna jambo nataka nikusaidie. Tujaribu kucheza hii mbinu, huenda ikazalisha matunda. Kama itazaa matunda, tutakuwa tumewini sana. Mbinu gani unazungumzia Salome? Nataka nikupe akili. Jackson anaonyesha nataka alete dharau. Sasa nataka tumuonyeshe kwamba na sisi tuna dharau zaidi yake anavyoweza kufikiri. Nataka tumuonyeshe kwamba na sisi tuna dharau. Mimi nataka nikwambie hivi. Niambie shoga yangu. Jackson ana baba yake mdogo, ambaye huyu baba yake kiukweli hata ukimwona wewe mwenyewe utampenda. Huyu baba yake mdogo na Jackson ni mtu muhimu sana katika maisha ya Jackson. Kwa sababu kipindi ambapo baba yake Jackson alipoingia katika ugomvi mkubwa sana na makampuni ambayo aliyokuwa anafanya nayo kazi, na hatimaye akaja kugombana sana pia na mtoto wake na kugoma kabisa kwamba hatatoa hata shilingi moja kumsomesha Jackson. Huyu baba yake mdogo ambaye ni kama wanalingana tu, lakini alifanikiwa kupata pesa mapema sana.
Huyu baba yake ndiye ambaye aliyesimama na kumsomesha na kumlipia hata hiyo masters yake wakati anaianza, japo sina hakika kama alimaliza au vipi, wewe ndo unajua. Mtu ambaye aliyekuwa anamsomesha alikuwa ni huyo baba yake mdogo. Shogangu, mbona sijakuelewa bado? Unataka usemaje kwani? Qamra, utanielewa nikimaliza. Naomba unisikilize kwanza. Huyo baba yake mdogo na Jackson ni kijana mmoja mzuri sana. Ni mtanashati, anavutia, alafu ana pesa nyingi vibaya mno. Ana hela, unajua hela? Ana hela kweli kweli. Ninajua kwamba bado hajaoa. Naomba sasa nikwambie kitu kimoja. Nakushauri kwamba uweze kujilengesha, uweze kutoka na baba yake mdogo. Ukitoka na baba yake mdogo Jackson, hapo ndipo ambapo Jackson atakapokuheshimu, kwa sababu sasa wewe atakuita mama. Na hapo utakuwa umemkomoa zaidi kuliko yeye ambavyo alivyokukomoa kutoka na dada yako. Maneno yale ya ushauri ambayo aliyokuwa ameyatoa Salome yalionyesha kugonga katika kichwa cha mwanadada Qamra, kitu kilichomfanya atulize kichwa chake na kufikiri zaidi, na hatimaye akaona kama ni jambo ambalo linaweza likaleta mantiki hivi. Wewe Salome, huyo babake mdogo yuko hapa hapa sasa hivi? Ya, nilimuona juzi kati. Japokuwa ni mfanyabiashara wa kimataifa, lakini muda mwingi bado yuko hapa nchini. Kwa hivyo naamini kuna mahali ambapo tukifika ninajua tutampata. Unapaswa ujilengeshe kwake na aweze kukuoa yeye. Akisha kuoa tu basi Jackson ataumia sana. Mbona kama wazo lako lina maana sana? Ndo nakwambia sasa shoga yangu, tumfanyie hivyo Jackson. Wawili hawa walikubaliana kwamba hilo wazo ni wazo la maana kabisa. Na sasa pale swala lilikuwa ni moja tu, ni wapi wanaweza wakampata huyo baba yake Jackson mdogo? Baba mdogo wa Jackson ni wapi anapatikana? Mwanadada Salome alianza kumweleza mwanadada Qamra. Sikia shoga yangu, kwa sababu baba mdogo yake Jackson ni mtu maarufu kwenye biashara, kuna mgahawa mmoja huwa ambao kama tukifika pale naamini lazima tutamuona tu, huwa anakujaga pale mara kwa mara. Nilipata taarifa zake kwamba huwa pale anaendaga mara kwa mara sana. Na hata juzi kati nilipokuwa napita pale ndipo ambapo nilipomuona pale pia. Wawili hawa sasa walikubaliana, na hapo waliondoka Salome pamoja na Qamra kwenda kwa ajili ya kufanya lindo au windo kwa ajili ya kumnasa waweze kumuona huyo mwanakaka ambaye ni baba mdogo wa kijana Jackson. Walifika katika mgahawa mmoja ambao uliokuwa ni mgahawa unaoingia watu matajiri sana, na hatimaye wakaingia pale. Upande wa pili wa mgahawa ule kulikuwa na kasino ambazo watu walipokuwa wanacheza kasino pale. Hawakumaliza muda mrefu, waliona kijana mmoja rika la chini kabisa, lakini ukimtazama hivi alikuwa anaonyesha kabisa ni mtu ambaye ana pesa. Alikuwa amevalia suti yake kali ambayo iliyokuwa imempendeza sana. Machoni alikuwa amevaa miwani ambayo ilikuwa inaonyesha, yani miwani ya kioo kabisa. Na kichwa chake kilikuwa ni kichwa ambacho kilichokuwa kimenyolewa nywele vizuri kabisa, huku midomo yake ikiwa ni midomo inayovutia sana na uso wake ukiwa kwa ujumla wake ni uso wa tabasamu sana. Kwa jinsi ambavyo mwili wake ulivyofanana, ulionyesha kabisa kwamba ni mwili wa mazoezi. Kitendo kile kilimfanya Salome azidi kukaza jicho lake upande wa pili. Pale pale akamweleza mwanadada Qamra. Qamra, Qamra, Yule pale. Yule anaingia pale. Maneno hayo yalimfanya Qamra atupie jicho upande ule wa pili ambapo alipokuwa anaonyeshwa na Salome. Alipotazama, hakika moyo wake ulitetemeka pale pale baada ya kuona kijana ambaye ni mzuri ajabu. Katika maisha yote ya Salome pamoja na Qamra, hakuna mtu aliyebahatika kuona kijana mzuri kama yule. Pamoja na kwamba Qamra alikuwa amesoma nje ya nchi kabisa, huko nchini Ujerumani, lakini bado alikuwa hajawahi kuona mwanaume mzuri kama yule. Huyu ndiye Vinodi, baba mdogo wa Jackson. Lakini anaonyesha mbona kama kauzo sana. Ndiyo, lakini ana uso wa tabasamu, japokuwa anaonyesha kama mtu asiyependa shobo. Ndiyo. Sijui tunafanyaje sasa. Nikwambie, hiyo kazi sasa. Unachopaswa wewe hapa ni kufanya vyovyote vile mpaka uhakikishe kwamba unamuingiza kwenye 18 zako. Okay. Ngoja nimwangalie kwanza mienendo yake hapa ndani. Jamani, lakini ule mkaka ni mzuri. Nilikwambia mishoga yangu ni mzuri ajabu. Mimi mwenyewe leo nimeshangaa kwa sababu uzuri ni kama umeongezeka. Yaani kila tukipoteana nikimwona tena uzuri unazidi kuongezeka. Haya sasa, shoga yangu Qamra, kazi kwako. Unapaswa umnase awe wa kwako. Maneno ya Salome yalimfanya mwanadada Qamra sasa kutuliza kichwa na kuanza kubuni mbinu ya kumnasa Vinodi, baba mdogo wa kijana Jackson. Katika mgahawa ule, Vinodi Ndunguru, baba yake mdogo na Jackson, alionekana akienda mahali ambapo kulipokuwa ni VIP. Akaenda pale na kukaa pale na kutulia. Alipokuwa amekaa pale, kidogo alikuja mwanadada mmoja pale. Mwanadada yule alikuja moja kwa moja na kumuuliza kwamba ni kitu gani angehitaji kuhudumiwa. Wakati yule mwanadada anaondoka pale, huku mwanadada Qamra alikuwa akimweleza Salome, naomba niende bana, kama tutakutana sasa hivi poa, kama sivyo tutakutana nyumbani baadaye. Naomba niende pale. Nenda bwana, mimi ndo maana nakupendaga hivyo kwa sababu wewe huwa unajiamini. Haya poa, baadaye. Mwanadada Qamra aliyekuwa mlimbwende mmoja mzuri kweli kweli, akiwa na uso wake wa kuvutia, akiwa hana hata kiupele usoni, nywele zake alizokuwa ameziseti vizuri na mavazi yake ambayo aliyokuwa amependezea, mavazi marefu ya heshima, lakini aliyokuwa yanaonyesha mwili wake jinsi ambavyo ulivyokuwa mzuri, shepu ya kuvutia, mwendo wa madaha, meno yake aliyokuwa amejipanga vizuri kabisa. Mwanadada Qamra alivaa tabasamu kubwa sana, na hapo sasa akaenda moja kwa moja kwa maringo kabisa. Utahisi kwamba ni mwanadada Hamisa Mobetto. Akasogea kabisa na kufika mahali ambapo alipokuwa amekaa Vinodi Ndunguru, baba mdogo wa Vino, baba yake mdogo na Jackson. Alipofika pale hakutaka kupoteza muda sana. Alikaa pembeni ya Vinodi Ndunguru huku akiwa anamtazama kwa umakini mkubwa sana. Kaka, za saizi? Salama, sihitaji kampani. Jamani, samahani, naomba usiwe mkali kwanza. Ya, ni kweli umekuja hapa lakini sihitaji kampani. Kijana Vinodi Ndunguru, baba mdogo wa Jackson, alianza kujibu kwa kifupi sana, akionyesha kwamba hahitaji ukaribu wowote na hahitaji mwanamke yeyote ambaye anayesogea kuwa karibu naye. Lakini kutokana na jinsi ambavyo mwanadada Qamra aliendelea kuwepo pale, kitendo kile kilimfanya sasa kijana Vinodi, baba mdogo wa Jackson, Ahisi kwamba pengine mwanadada yule alikuwa anahitaji pengine kampani fulani hivi. Pengine alikuwa anahitaji pesa au pengine alikuwa anahitaji apewe ofa ya chakula. Wakati yule mhudumu alipokuwa anatokea pale, akamletea vyakula pale pale pale, akaanza kumweleza, msikilize na huyu hapo ni kitu gani anachohitaji. Aliongea Vinod Ndunguru huku akimwelekeza mwanadada yule mhudumu ili aweze kumsikiliza mwanadada Qamra, kwa sababu alijua pengine anahitaji chakula au anahitaji kampani ya kifedha. Na hata ingekuwa ni swala la fedha, isingekuwa tatizo kabisa kwa Vinod, kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana wa ndani na nje ya nchi. Angekuwa tayari kabisa kutoa pesa na kumpatia Qamra ili mradi tu aweze kumwacha salama asiendelee kumbugudhi. Dada, tukuletee nini? Aliuliza mhudumu yule katika mgahawa ule maarufu kabisa. Naomba niletee vinavyofanana na vya kwake, lakini mimi usiniletee juisi ile, mimi niletee juisi ya tunda. Okay, tunda gani unapendelea? Kama ipo juisi ya parachichi basi itapendeza zaidi. Ya baridi au ya moto? Niletee ya baridi. Mwanadada Qamra alimjibu mhudumu yule, na pale pale aliondoka sasa mhudumu yule na kuelekea kwa ajili ya kuleta vitu ambavyo vilivyokuwa vimeagizwa. Ni ndani ya dakika 2 tu mhudumu yule alikuwa ameleta kila kitu ambacho alichokuwa ameagizwa na Qamra. Qamra alianza kula sasa kwa madaha kabisa, huku akiwa anatazamana na Vinod Ndunguru, ambapo Vinod alionyesha kabisa kutokuhitaji kuongea naye kitu chochote kile. Nimefurahi sana kukutana na mkaka mzuri na mtanashati kama wewe. Sister, sihitaji kampani ya maongezi, tafadhali sana, alijibu Vinod akimkatisha mwanadada Qamra kuonyesha kwamba hahitaji maongezi yoyote. Na kwa maneno yale basi Vinod alitegemea kwamba Qamra angekaa kimya na wala asingeendelea kumbugudhi, lakini kwa mwanadada Qamra wala alikuwa anaona kabisa kama hakuna kitu ambacho kilichoendelea. Inaelekea una stress sana na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuliwaza. Samahani sana. Binti, nafikiri kwamba ulikuwa unahitaji kampani ya chakula, ndio maana na mimi nikaagiza ili uweze kupata, na au unahitaji fedha nikupatie, lakini sihitaji usumbufu wa maneno. Hapana, sihitaji fedha yoyote kutoka kwako, na wala sihitaji, yani sihitaji ofa yoyote. Ila nimependa sana ulivyoniagizia kwa sababu nimeona jinsi ambavyo ulivyo mkarimu. Sura yako inaendana na moyo wako. Maneno hayo aliyoyatoa mwanadada Qamra yalimfanya kijana Vinod kuwa mpole na kuendelea kula huku akikataa kabisa kumjibu neno lolote lingine. Mwanadada Qamra aliendelea kuongea akisema, nikwambie tu kweli kwamba nimekupenda na natamani kuolewa na wewe. Maneno yale yalimfanya Vinod kumtazama kwa umakini mkubwa tena, na huku akiacha kutafuna vitu alivyokuwa ameweka mdomoni. Akamtazama tena kwa umakini mkubwa mwanadada Qamra, mlimbwende ambaye ni mzuri kuanzia juu mpaka chini. Kiukweli hata Qamra alikuwa anajua kabisa kwamba Vinod hawezi kuchomoa kwa sababu tu ya kusema eti yeye ni mbaya. Hata kama angemkatalia, angemkatalia kwa sababu zake nyingine, kwa sababu hata Qamra alikuwa anajiamini sana kwa jinsi yeye alivyo mzuri.
Unaelewa unachokiongea? Ninaelewa vizuri sana ninachoongea. Na naomba nirudie tena. Nakupenda sana na natamani unioe, hicho ndo kitu kilichonileta hapa pekee. Alirudia tena maneno yale yale huku kwa msisitizo mkubwa sana mwanadada Qamra. Huwezi kuendana na mimi. Naomba uendelee na ratiba zako zingine. Alijibu Vinod Ndunguru, baba yake mdogo na Jackson. Mwanadada Qamra hakuonyesha kukata tamaa. Alikuwa anakula huku akianza kumletea uchokozi. Please, naomba nikulishe kidogo kama utojali. Nijisikie kuwa na furaha sana kumlisha mwanaume ambaye niliyempenda sana, imetokea kukupenda sana. Naomba nikulishe nifurahi. Hapo ndo tunapoanza kugombana. Nimesema sitaki kampani ya maneno na wewe. Kama unahitaji fedha nikupe uondoke. Naamini tayari nimeshakwambia kuhusu shida yangu kwamba shida yangu sio pesa, shida yangu ni wewe. Ninahitaji mimi niweze kuwa mke wako. Nahitaji kuolewa na wewe. Okay, naomba unisikilize. Kama uko serious na maneno unayoongea, naomba nikuulize swali moja. Unafahamu sehemu ambapo ndoa za serikali zinafungiwa? Ndiyo, napafahamu. Naomba kesho asubuhi tukutane nje ya ofisi hizo. Nikukute hapo asubuhi saa 4. Sawa. Nashukuru sana. Maneno yale aliyoongea kijana Vinod yalimshangaza sana mwanadada Qamra. Hakutaka kuamini kwamba ule ndio ukweli. Alikuwa anamaanisha kweli au la? Na zaidi sana alipoongea maneno yale, Vinod alisimama pale pale. Alianza kutembea na kutoka pale mahali ambapo walipokuwa wanakula pamoja. Jambo lile lilimshangaza sana mwanadada Qamra. Akajiuliza vipi tena? Lakini alijiongeza akasema, huyu mtu anaonyesha ni mtu ambaye hahitaji maneno mengi. Ngoja tu aondoke. Na pale sasa mwanadada Qamra alihisi pengine ile bili atakuwa hajalipa, lakini kwa mwanadada Qamra kwake ilikuwa hata sio tatizo hata kama bili isingelipwa, kwa sababu alikuwa anajielewa na alikuwa na fedha, wala kulipa bili kwake isingekuwa tatizo. Kidogo alimuita yule dada mhudumu. Dada samani, bili yetu ilishalipwa? Ah, huyu hapa, huyu huwa analipaga kwa anakulaga, huwa analipaga kwa bili mara kwa mara. Anakulipaga mwisho wa mwezi au kwa wiki. So huwa akija tunamwandikiaga tu. Ah, okay, sawa. Walielewana pale na pale sasa ndipo mwanadada Qamra akaelewa kumbe ndio maana Salome akamweleza kwamba Vinod ile sehemu anapatikana mara kwa mara, na ndio maana hata wahudumu wa pale walikuwa wanafahamu kwamba yule ni mtu wa kumwandikia tu, analipa kwa wiki au kwa mwezi. Qamra alitoka pale akiwa na wazo moja tu. Je, ni kweli kwamba huyu alichoniambia tukutane kesho anamaanisha? Basi bwana Qamra alitoka pale, na wakati ule Salome alikuwa tayari ameshaondoka. Qamra alitoka na kurudi nyumbani, na hakwenda nyumbani kwao. Alienda nyumbani kwa Salome rafiki yake. Salome, oh, niambie jamani, hebu niambie sasa. Nilikuona pale ulivyokuwa umekaa naye, nikaona mpaka na chakula ukaagiziwa bwana. Hebu niambie, imekuwaje huko? Bana, nimepewa majibu hayo. Sijui kama ni ya ukweli au ni uongo. Majibu gani amekupa? Kaniambia kesho tukutane kwenye ofisi za mkuu wa wilaya kwa ajili ya kufunga ndoa. Wewe, usiniambie.
Kweli kabisa Vinod amekubali? Ndio ameniambia hivyo, kesho saa 4 tuweze kukutana. Sasa sijui kama ndo anamaanisha au vipi, kwa kweli mimi niko njia panda. Nisikilize nikwambie shoga yangu. Ikiwa atakubali itakuwa ni fimbo kubwa sana kwa Jackson. Tutakuwa tumempiga Jackson na kitu kizito kichwani, kwa sababu yule ni baba yake mdogo anayemheshimu sana, japokuwa wanalingana. Lakini anamheshimu sana kwa sababu yeye ndio amemsomesha na kwambia amehangaika na yeye yule. Unavyomwona Jackson kasimama pale, huyu baba yake mdogo ndo kitu. Kwa hiyo akikuoa yule, tayari utakuwa wewe ni mama mdogo wa Jackson na itabidi ya kuheshimu. Hapo tutakuwa tumempiga na kitu kizito zaidi. Ndio hivyo bana, sasa tuombe Mungu, sijui, lakini anaonyesha mkauzu yule. Shogangu, watu wenye pesa ndo alivyo hivyo. Sema wewe tu ni una pesa alafu huonyeshi kama, yani hauonyeshi kuwa kauzu. Ni bahati tu, ni mmoja kwa bahati. Wewe unamuona dada yako LAMDA alivyo? Dada yako LAMDA unamuonaje? Ah, bana kwanza usinitajie hao watu bana, usinitajie hao watu kabisa. Mwanadada Qamra alionyesha kutokupendezwa kabisa kutajiwa jina la dada yake LAMDA, kwa sababu alikuwa na machungu makubwa sana kuhusiana na swala zima la kunyang'anywa mpenzi wake ambaye ni Jackson. Basi bwana, hiyo kesho wewe nenda tuone kama itakuwaje. Maneno yale aliongea mwanadada Salome. Na hapo sasa walikuwa wanawaza ni namna gani hiyo ndoa itakavyokuwa imefungwa kama itatokea kufungwa. E bwana msikilizaji wa makala Simulizi, hiyo bwana ndiyo sehemu ya kwanza. Tunabaki na maswali. Je, baba mdogo wa Jackson atakubali kweli kufunga ndoa na mwanadada Qamra? Lakini ni kitu gani ambacho kilichopelekea mpaka LAMDA dada yake Qamra kumpokonya mpenzi wake huyu mdogo wake? Na ni kwa nini familia nzima iliunga mkono tukio lile na wote kuonyesha kama walikuwa hawajui kabisa kwamba Jackson alikuwa ni mpenzi wa Qamra hapo kabla? Kwa hayo na mengine mengi, tukutane katika sehemu ya pili. Bye bye, endelea kuwa nasi.